Wanapenda kuku hapa duniani. Kuna watu wanapenda kuku kwelikweli, Sheikh. Sio hawa kuku mataira, mimi nawaita kuku mataira, hawa kuku wa kisasa hawa. Mimi nawaita mataira kwa sababu hawawezi hata kukimbia bwana. Sio kuku mataira, kuku wa kienyeji. Nimestaajabu sana mimi, nimekwenda kule South Africa, yani dagaa wao ndo kuku. Yani mtu wa mwisho anayestahiki kuonewa huruma, mnyonge wa Mungu ndo anayekula kuku. Lakini watu wanakula samaki, wanakula nyama. Yani kuku ndo kama vile dagaa huku kwetu. Ajabu mimi nimeona. Wewe ukienda ukiona mikuku ile utaona watu wana uwezo kweli kweli, kumbe ndo watu wa mwisho hao. Ajabu. Lakini ndo kuku mataira kama tulivyokuambia. Makemikali matupu. Ukila kuku wale kuku mataira, sijakukataza kula, ake uwezo wenyewe ndo unaweza kuwa haupo. Ndo tule tu hivyo hivyo, lakini usiache kutumia asali. Asali ile asali inasafisha chemical, inaondosha sumu, sumu ya madawa. Asali habatu sauda, na kuna nyingine inaitwa habatu sufa. Usiache kutumia hizo shekh, hizo adhimu hizo, maji ya madafu. Ndio vitu muhimu kutumia tumia mara kwa mara. Ukijiona unakula kula vitu vya ajabu ajabu kama hivyo, unaweza kuwa unaharibu kila kitu. Wakati mwingine unaharibu. Leo mtoto wa miaka 20, 25 anakuja, mzee, kwani hakuna dawa yoyote ya yani wewe una miaka 20 unatafuta dawa? Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Una miaka 20 unatafuta dawa? Kuku mataira hao. Shauri yenu wenyewe. Afadhali ule mboga mboga tu. Afadhali kula mboga mboga tu, mchicha, matembere, kisamvu, mboga mboga kula afadhali kuliko kuku mataira. Kuku mataira wanakumaliza hao, halafu unakwenda kutafuta dawa kwa wazee. Wewe una miaka 20 unatafuta dawa ya nini? Miaka 20, 20, 25 unatafuta dawa. Atafute dawa mtu kuanzia miaka 55 huko 60. Sababu umri umekuwa mkubwa. Wewe miaka 20, 25, 30 unatafuta dawa. Huoni watu wana miaka 70 wanawake wanne? Kwa sababu wanakula vyakula safi. Wewe mwenyewe kwa haraka haraka yako ndo kuku wa wiki moja, wiki mbili. Mwenyewe unajifaidi tena na kuvunja mifupa. Si mifupa, si wazimu. Hata si migumu yani. Kuku mataira nao wana mifupa. Watukufu wa Islam, sina maana kwamba yani naponda biashara za watu. Kuku mataira waendelee kuuzwa na si tuendelee kula kuku mataira, isipokuwa tu tusijisahau kutumia asali na habatu sauda na habatu sufa na maji ya madafu. Maji ya madafu. Allahu Akbar. Wakati mwingine unaweza kuchukua maji ya dafu moja na ndimu moja, ukaikata ukakamulia mle katika madafu, halafu ukanywa. Umetibu magonjwa mengi na umeondosha mabalaa mengi mwilini. Unafanya siku tatu namna hiyo, ndimu moja na dafu moja, ndimu moja na dafu moja.
Hata malaria inapotea. Dawa hizo shekhe, habatu sauda nachanganya na maziwa. Hizi dawa zetu zote tunazotumia hizi za kitaalamu, baada ya masaa 3 au masaa 6 ndo unywe maziwa. Wewe hujui kama hiyo sumu hiyo. Dawa za kisunna zote alizoelekeza Mtume na masahaba zinachanganywa na maziwa. Hata asali unaweza kuchanganya na maziwa ya uvuguvugu. Natibu magonjwa mengi, mishipa. Hata hiyo dawa wanayoitaka hawa vijana wetu wenye miaka 20 mpaka 25, ukichanganya habatu sauda na asali na maziwa ya uvuguvugu, Allahu akbar. Dawa naweza kupata watoto hata 40. Dawa kubwa sana. Dawa ya kutafutia watoto Sheikh. Wewe umekaa tu una hata mtoto mmoja Sheikh, si balaa. Wenzio wanaitwa Baba Abedi, Baba Sultani, Baba Hasani, Baba Huseni. Wewe baba bure. Yaani bure bila mtoto. Sasa hilo jina hilo, wewe uone kama linakutia unyonge? Baba bure ndo nini bwana? Aandike Mungu tu, baba bure basi. Lakini juhudi ipite. Kukosa au kupata viko katika mamlaka ya Mwenyezi Mungu, lakini jitihada.